Bwana mjomba, inakuwaje?
Bomba ni aje mwana?
Fresh kabisa.
Baridi inakuwaje?
Nilishangaa kukuona kwenye foleni mstari wa mbele kabisa kwenye wale mashabiki wadau ambao walikuwa wanakuja kuchukua jezi hapa Sunderland. Nikashangaa na jezi yako ya Yanga upo kwenye foleni ya kwenda kuchukua jezi ya Simba. Uzi umeuonaje kwanza?
Kwanza kabisa kuwa mbele ya foleni, nilikuwa mbele ya foleni kwa sababu mimi ni kioo cha jamii.
Wewe ni kioo cha jamii.
Ehe, ni kioo cha jamii. Na ndio maana hata nilivyoonekana tu kule mbele basi chapu kwa haraka nikaitwa, nikaambiwa ipita ndani.
Ha?
Nikaitwa fasta tu bwana, wewe pita ndani kwa sababu wanajua kabisa yule bwana mwananchi, afu anaweza kaenda akatuharibia kule. Ehe, umeelewa? Kwa nikaingia ndani nikapewa jezi ndio hizi hapa.
Sawa sawa. Ndio.
Nimechukua mzigo. Fresh, umejitahidi umetengeneza jezi safari kidogo nzuri.
Ha? Kidogo nzuri ama ni nzuri?
Umejitahidi kidogo nzuri, hawajafikia bado ubora wa kutengeneza jezi kama vile za kwetu sisi. Umeelewa? Hii jezi wanakuambia japokuwa ina magorofa lakini jezi ambayo ina quality.
Jezi ambayo ina quality.
Iko vizuri.
Sawa sawa.
Jezi Yanga sisi jezi zetu zote ziko vizuri, ziko beta na imani watu wote wanaziona. Hata wao wenyewe kweli wanasema wanakubali. Na wao safari kidogo wamejitahidi, wametoa jezi nzuri.
Sawa sawa.
Sio mbaya.
Kipi kilikusukuma unajua kwamba unakwenda kuchukua jezi kwa mashabiki wa Simba na ukavalia jezi yako ya Yanga?
Mimi ni mshabiki wa Yanga na ni mwanachama wa Yanga. Umeelewa eh? Kwa hiyo mimi usiponikuta nimevaa suruali, basi nimevaa lazima na nimevaa jezi ya Yanga. Umeelewa? Yaani kadri ya siku ninavyoamka kutoka kuja mjini, lazima kimoja wapo nivae kitu cha Yanga.
Lazima.
Lazima.
Na ukuogopa kwamba naenda Sunderland mashabiki wa Simba watakuwa wengi na kwenda kupanga foleni?
Naogopa kwa lipi wakati mimi ndo mpinzani wake na mimi ndo mtani wake? Ana mtani mwingine zaidi yangu mimi? Siwezi kuogopa, hana mtani zaidi yangu mimi.
Maana mtani
Kwa hiyo nikawa najiamini kabisa. Hamna kitu chochote kwa sababu kwanza hii ni biashara.
biashara.
Huwezi ukaanza kuleta kwanza masuala ya kampeni kwa sababu yule pale ni Yanga. Wakati wewe mimi nimekwenda kukuletea hela pale. Umeelewa? Utaonekana wewe chizi.
Wewe chizi.
Kwa hiyo lazima kwanza ufocus kwenye swala la pesa. Alafu masuala mengine yatafuata baadaye na imani uwanjani.
Wanasema jezi zao zimeanza kutrendi kabla hazijazinduliwa. Uliona hilo?
Jezi ile jezi ilienda kuzinduliwa kule juu mlimani.
Shikaje hapo?
Alafu watu wakashindwa kupanda kwenye mlima kule.
Unasema?
Jezi hii ilienda kuzinduliwa mlimani, alafu watu walishindwa kupanda kwenye mlima, wakaishia njiani, wengine ndo wakapanda.
Lakini kutrendi kibegi chenye jezi kimetrendi.
Ndio kilicho trendi, kibegi sio jezi. Kilicho trendi ni kibegi sio jezi.
Okay.
Kibegi ndio kilichokuwa kinatembea, lakini jezi na sasa nani alikuwa anaona ndani?
Lakini kibegi si ndio kilikuwa na jezi?
Sisi tulikuwa tunaona kibegi, wewe ulikuwa unaona jezi, ulikuwa unaona begi.
Kibegi.
Sasa ndio unaona kibegi tu kile.
Wanasema kibegi kilifunika mpaka wiki ya mwananchi, vibe lake likawa limepoa kuliko kibegi ambacho kimekaa.
Hivi leo umebahatika kuja maeneo ya Jangwani?
Leo. Leo hapana.
Au wewe akili yako ilikuja huku tu kwenye jezi za Simba? Ungekuja kule ndo ungeona vibe sasa, ungeliona la wananchi.
Kwa hiyo kibegi hakijafunika sherehe zenu kesho.
Sio la kitoto. Haiwezekani hata siku moja. Sisi wananchi bado tuko juu zaidi. Hatuwezi kufunikwa na uzinduzi wa jezi. Na kesho uwanjani balaa litakuwepo.
Ila wamejitahidi kutengeneza jezi.
Kwa jezi ndawapa pongezi zao, wamejitahidi. Yaani kidogo wanatufukuzia sasa hivi, wanajitahidi na wao kidogo wanaita upinzani, yani ushawishi kwenye jezi.
Sawa sawa. Ipi hiyo imekuvutia zaidi kati ya nyekundu, nyeupe na kati ya hizi tatu?
Hamna jezi iliyonivutia mimi hapa hata moja. Hamna. Sasa itanivutia kwa lipi mimi? Itanivutia kwa lipi mimi hiyo?
Kwenye hizi tatu, hii ya blue, nyeupe na nyekundu.
Hakuna jezi hata moja itakayonivutia. Na maana nitakapokuambia kuna jezi fulani imenivutia, mimi naenda nikaivae. Na ni kitu mimi kwangu ni mwiko.
Kwa lazima uivae.
Sasa nitaisifiaje kitu? Nikisifia kitu kizuri ambacho mimi mwenyewe najua nikikivaa na shine. Lakini ni jezi zao ni nzuri, hata wao wenyewe wakivaa wataonekana, kwa sababu hawezi mtu akanunua kitu akavaa akasema kibaya, ni kitu ambacho kisichowezekana.
Wanapendeza. Kibaya.
Unaelewa?
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Bana, nashukuru sana.
Poa poa.
Kama vipi tutakutana kwa Lupaso kesho.
Mapema kabisa.
Karibu sana.
Haina noma.
Najua nyinyi mtakuwepo, mko wengi tu kwa sana tu. Tutakutana kule.
Pamoja mzee wangu.
Baridi wana.